Unamfahamu Sultan Qaboos bin Said Al Said wa Oman ambaye alitawala nchi ya Oman takriban nusu karne na alifariki akiwa na umri wa miaka 79. Inaarifiwa kuwa alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana na alikuwa anaugua saratani ya tumbo. Mnamo mwaka wa 1970, Sultan alimng'oa madarakani babake katika mapinduzi ya amani. Sababu kuu ilikuwa kuiweka nchi ya Oman katika mwanzo mpya. Aliweza kufanya mabadiliko mengi na mageuzi katika nchi hiyo ambayo ilikuwa na sheria kandamizi. Hii ikasaidia Oman kuwa ya kimamboleo, na kulingana na juhudi zake nyingi alifanya Oman kuinuka na kuwa juu zaidi. Daima amehakikisha Oman ni ya kitajiri. Sultan Qaboos ni mmoja wa watu ambao wanaheshimika sana. Hivyo basi serikali imeamuru bendera kupepea nusu mlingoti kwa muda wa siku 40. Alikuwa ni sultan shupavu ambaye alipenda nchi yake na kuwapenda watu. Binamu yake Haitham bin Tariq Al Said ndio amechaguliwa kurithi nafasi yake kama sultan, na inadaiwa Haitham alikuwa ni waziri wa utamaduni katika nchi hiyo ya Oman. Mwezi uliopita Sultan Qaboos alikuwa nchini Ubelgiji kupata matibabu. Jioni ya Ijumaa ndio ukawa mwisho wa uhai wake. Inadaiwa Sultan Qaboos hakuwa na mtoto. Mungu amrehemu Sultan Qaboos. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kweli katika hii dunia sote ni wapita njia. Endelea kusubscribe na iwapo una maswali dropisha komenti yako hapo chini. Asante. Mie naitwa Sity Shan.